Naughty Brandy. You hear that? Badness straight.
Yes, ladies and gentlemen, kama ni you're new to this channel, please make sure you subscribe on your channel and be part of this amazing journey. Please subscribe, share, and don't forget to like the videos on this channel. And of course, leo tunapiga story na Mo Music kutoka Tanzania, moja kati ya msanii wa muda mrefu sana, aliwahi kufanikiwa sana kupitia nyimbo kadha wa kadha ikiwemo Basi Nenda, ni moja kati ya wimbo wake ambao ulifanya vizuri sana, lakini currently mwaka huu, tangu mwaka jana of course aliamua kurejea tena kwenye muziki baada ya break ya muda mrefu kidogo, na amerejea kwa kishindo kweli kweli. He's doing great sasa hivi na single zake tofauti tofauti na vitu kama hivi hapo, lakini hapa kupitia Nafri Entertainment ndani ya One Call Away Podcast nikasema sio vibaya tukipiga naye story na tukapata nafasi walau ya kufahamu mambo kadha wa kadha. So Mo Music for 2024, najua kila mtu kuna namna ambavyo anaweza kuelezea mwaka wa 2024 kwa miezi hii ambayo tumeimaliza currently, eh? Kwa Mo Music, wewe unaweza kuelezeaje mwaka 2024 so far kwa maneno matano?
Mwaka 2024 naweza kuelezea kwa maneno matano kama okay, mwaka umekuwa bora sana kwangu. Hayo ni maneno matano naweza nikaelezea kwa maneno matano kwamba mwaka umekuwa bora sana kwangu. Yeah.
Okay, safi. Nafikiri mtakuwa mmehesabu ni maneno matano. Anyway, apart from hilo, mi nataka tufahamu umetoa kazi kadhaa hivi na Yumba ni moja pia ya kazi ambayo umeiachia currently. So unadhani utofauti wa Nayumba na hizo kazi zako za nyuma ni kitu gani hasa?
Utofauti wa kati ya kazi ya Nayumba na zingine ni kwamba tunaanzia kwenye production. Kwanza production za watu waliofanya, lakini utunzi wa namna jinsi ambavyo tuliutengeneza, lakini kitu ambacho kinaleta utofauti zaidi ni mahadhi ambayo imekuwa ni tofauti kidogo, lakini kikubwa kinacholeta utofauti mzito sana ni mrejesho wa fans unapokuja katika mapokeo na mapokezi ya watu wanaopokea mziki. Kwa hiyo tumekuwa bora zaidi, tunaendelea kuwa bora kadri jinsi ambavyo tutakwenda mbele. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na mapokezi na utofauti umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo Nayumba imekuja katika namna yake na utofauti wa nyimbo zingine. Ukisikiliza upigaji wa live uliopigwa mle ndani na jinsi ambavyo rhythm pamoja na midondoko ya sauti ni vitu vingine vitofauti kabisa kulinganisha muziki ambao nimeufanya kuanzia Turudie, na wewe Zawadi mpaka kufikia hii. Mimi nafikiri ukisikiza vizuri utasikia utofauti ambao ni mkubwa sana.
Okay, safi sana. Lakini pia Mo Music, Man Water ndiye moja kati ya producer ambaye amehusika kwenye project yako ya Nayumba. Nikatamani sana nifahamu ni kitu gani hasa ambacho kilikufanya ukaamua this time nataka nimtafute Man Water tufanye project kwa pamoja.
Man Water ni moja kati ya maproducer ambao walikuwa ni ndoto yangu kufanya nao. Ukiangalia kwanza ni legend katika production, lakini ni mpigaji wa aina ya tofauti sana ya muziki. Ukiangalia upigaji wake na vitu vingine kama hivyo, lakini lengo la kumtafuta ni kuhakikisha tunaendelea kuwa bora sana katika uwekezaji katika production. Umeona? Kwa hiyo haimaanishi kwamba production zingine hazina umakini au vingine, lakini ubora wa Man Water unabakia kuwa na positivity yake, kwa maana ya ulive wake na umakini katika midundo ambayo ina uhitaji sana wa vitu ambavyo vinapigwa katika uhalisia. Kwa hiyo tulimtafuta katika nyanja mbili. Ya kwanza ni katika kupenda alichokuwa anakifanya tangu mwanzo mpaka sasa, au umakini katika kazi, lakini kingine ni kuwiwa kwangu ndani kwamba nilitamani kufanya naye kazi.
Okay. That's nice. That's really nice. Lakini pia Mo Music, unajua kuna wale watu ambao kufanya nao kazi pia sio rahisi. And I know Man Water pia inawezekana ni mmoja wao, yani kumpata na kakubali kwamba tukafanya kazi, it's not an easy task. So kwa upande wako, kwa mtu ambaye hajawahi kufanya kazi na Man Water, ni kitu gani cha tofauti ambacho wewe umeki experience tofauti na producers wengine ambao umeshafanya nao kazi?
I see, niweza kusema kwamba Man Water ana utofauti mkubwa sana na producers wengine. Kwanza kwa kuanzia namna ufanyaji, uumbaji wa muziki wake. Uumbaji wa muziki kwa maana ya record, namna anavyofanya recordings zake. Kwanza anatumia tools za kizamani sana. Yaani anafanya vitu kama ni mwanafunzi ambaye anaanza kujifunza kurekodi muziki au kurekodi sauti. Zile applications au nini niseme sijui. Yaani kuna vitu ambavyo anavitumia ambavyo wewe ukiviona unavidharau, lakini ndivyo jinsi ambavyo yeye anafanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilinipa sana changamoto kuweza kusema kwamba kwa nini anafanya hivi na huyu ni mtu mkubwa na vitu kama hivyo, lakini vitu anavyotumia ni vile ambavyo wengine wanavidharau. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiona ni new experience ambayo nimeiangalia kwamba kuna vitu vidogo ambavyo wewe unaweza ukaviona ni vidogo, lakini kwa wengine ni vikubwa sana, na muziki anaotoa ni mkubwa na wa tofauti sana. Lakini kwa msanii ambaye hajafanya kazi naye, anaweza kawiwa ugumu sana kwa sababu ya muda. Man Water anafanya kazi kwa muda sana. Man Water anafanya kazi kwa kwenda na time. Kama ni masaa mawili, yakifika mawili no production. Kama ni masaa matatu, yakitimia masaa matatu net no production. Kwa hiyo kama ni mwimbaji wa kusuasua huwezi kufanya naye kazi. Kwa ni moja kitu ambacho nimekifurahia, nimekipenda. Lakini kitu kingine ni kwamba Man Water yeye alipewa tu kufanya finalizations kwa maana ya usafishaji wa muziki au utakatishaji wa muziki, maana ya mixing and mastering. Kwa hiyo kuna vitu vidogo ambavyo nilikuwa nikivifanya tu pale kama kuongeza sauti ndogo ndogo, lakini Franken ndio mtu alianza kazi mara ya kwanza, lakini mwisho na kumaliza mchezo wote aliomaliza Man Water, na walishirikiana kwa pamoja. Ni jambo ambalo pia nawiwa sana kuambia hata producers kwamba ni vyema kutoku msanii anapokuja kwako kufanya kazi akakwambia nahitaji data, nifanye kitu fulani na nini. Hayo mambo ya kumaliza peke yako ni mambo ya uzamani sana. Mambo ya ushirikiano wa producers sasa hivi ni jambo ambalo ni nzuri na linapeleka mziki wetu sehemu nzuri sana.
Wow, hapo ndo unapata ile test ya old is gold. Ebana, yani vya zamani ni dhahabu. Hatari sana, I love that. Lakini pia ukipewa nafasi ya kufanya remix ya Nayumba na msanii yoyote yule hapa Tanzania sasa hivi, utamchagua nani na kwa nini?
Unajua mwanzo kabisa, mbali na hili swali la kufikiria mtu wa kufanya naye remix ilikuwa tayari lipo, na wasanii ambao tulikuwa tumewasuggest, mimi na Meji Pro, ni Jinako, tulikuwa tumemfikiri Jay Melody, tulikuwa tumemfikiri Young Lunya. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao tulikuwa nafikiri inaweza kaja na remix ya watu kama hao, watu hao. Kwa hiyo hao ni watu ambao tulikuwa tumechagua, na nilidhani ni vizuri kwa sababu nilikuwa nahitaji sana mtu wa rap kwa namna ya kutengeneza collaboration nzuri baina ya uimbaji na mtu ambaye anafoka foka maana ya rap. Kwa hiyo au mwimbaji mzuri ambaye anaendana na mimi, kumtem kama mdogo wangu Jay Melody, na uimbaji ambao naweza nikasema ni zao ambao limezaliwa katika uimbaji kwangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tumewafikiria watu kama hao.
Alright, safi. Lakini pia Mo Music, Mo Music kwako mafanikio huwa unayadefine vipi? Kwa sababu naamini kila mtu anaweza kuwa ana mtazamo wake kuhusu mafanikio, lakini kwa Mo Music we mafanikio unayadefine namna gani?
Mafanikio kwangu ninayatem kama, kwanza mafanikio hayana definitions kwa sababu kila mtu anaiangalia, ni kama mti wewe unavyoona kama ni unavyoona ni jambo la kutengenezea mbao, wengine unauona kama kuni, wengine wanaona kama ndege watauona kama ni sehemu ya kujihifadhi. Kwa hiyo mafanikio hayana definitions, lakini kwangu mafanikio yanayatem kama mimi nikiwa na furaha, nikiwa ninaona nipo katika mazingira mazuri ya kuweza kujikimu, kupata basic needs na kuwa na furaha na kuona nina watu wengi ambao wamenizunguka na ambao ninapohitaji msaada wa aina yoyote ninapata. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwangu. Kumiliki watu ni mafanikio makubwa sana kwangu kuliko kitu chochote. Kumiliki watu, kuwa na rasilimali watu ni kitu ambacho ni utajiri na ni mafanikio makubwa sana kwangu. Na wasiwe tu watu, wawe watu ambao wanatija katika maisha yangu.
Okay, safi. Safi sana. Lakini pia naamini kila mtu huwa anapitia nyakati nzuri, na kuna time pia mtu anapitia nyakati mbaya kwenye maisha. So kwa Mo Music Pale ambapo inatokea unapitia nyakati ngumu kwenye maisha yako, whether ni ya muziki, whether ni yako binafsi, huwa unafanya nini ili usipoteze ule mwelekeo wako?
Kwangu mimi ili nisipoteze mwelekeo napokuwa kwenye nyakati ngumu, kwanza ni kujifungia sana ndani, lakini kitu kingine ni kuwa na marafiki sahihi ambao ninawafahamu hawa ni sahihi kwangu, aidha wawili au watatu, nitawachagua kuweza kuball nao, kuwa nao, kuwaambia kitu ambacho ninacho moyoni, kujisema, kuyasema yaliyo ndani yangu kwamba rafiki zangu kuna hiki na hiki kinanitinga, kuna hiki na hiki. Hii sio kwa kumwambia kila mtu, lakini kuna marafiki ambao kadha wa kuambia. Lakini sipendi sana kwenda out au nje kwa sababu ya kuhitaji utulivu. Huwa nahitaji sana utulivu na nahitaji sana faraja ya kuwa na watu wangu wa karibu, aidha kwa kujidanganyisha kwamba niko sawa au kwa kuambia watu niko sawa au kuambia sipo sawa wale walio sahihi, ili waweze kuniambia kwamba nini cha kufanya. Hapo siwezi kupoteza mwelekeo.
I love that. Yeah, ni muhimu kuwa na watu sahihi zaidi kwenye mzunguko wako wa maisha, kwa sababu at the end of the day ndo watakaoweza kukusaidia pia hata kuovercome obstacles ambazo unakutana nazo za hapa na pale ambazo zinaweza zikakuangusha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kwenye hilo. Lakini pia Mo Music, ngoma gani ambazo sasa hivi wewe unazisikiliza sana tofauti na ya kwako mwenyewe, na ni kwa nini pia unasikiliza ngoma hizo?
Tofauti na nyimbo zangu, napenda sana kusikiza olds. Napenda sana kusikiza nyimbo za zilipendwa za kibongo nyingi sana, kina Marijan Rajab, kina Remmy Ongala na wengine wengi. Kwa hiyo huwa napenda sana kwa sababu huko huwa nazoa maarifa makubwa sana ya maneno mazuri, nazoa maarifa ya melody nzuri, nazoa vitu vingi sana vizuri, matamshi, tamasali za semi na hau na vitu vingi sana ambavyo huwa napenda sana kuvisikiliza, mirindimo mizuri ya sauti. Kwa hiyo huwa inanipa utulivu sana wa akili. Lakini mbali na nyimbo za zilipendwa, I mean olds, huwa napenda sana kusikiza hip hop na ambazo haziko popular sana. Tasikiza sana kina Maalim Nashi, tasikiza sana Runduno, tasikiza sana stuff kama hizo. Lakini nyimbo zingine napenda kuzisikiza sana ni sweet reggae. Yeah, I like sweet reggae na napenda kwa sababu kujifunza pia kona za muziki na vitu kama hivyo.
Okay. Safi sana. Lakini mbali na hilo, tukiwa tunamalizia hapo, unajua tuzo zilianza kufanyika and hapa Tanzania, ni Tanzania Music Award. Lakini kwa upande wako sasa, ni kitu gani ambacho wewe unatamani kuona ambacho hujakiona kwenye hizi tuzo zetu?
Tuzo zikifanyika mwaka huu, napenda sana kuona mabadiliko makubwa katika categories. Napenda kuona BASATA wakihusisha sana wananchi, lakini napenda sana kama ni kuna fedha, kama kuna akili nyingi iwekezwe sana katika kutoa elimu kwa watu juu ya burudani, watu juu ya kuipenda, kupenda tuzo, watu kuona sana tuzo ni bora na kwa nini ni bora. Kwa hiyo ningependa sana kuona mabadiliko katika elimu, utoaji wa elimu katika nyanja nzima ya tuzo.
Yes, that's nice and perfect. Lakini yote yote niseme asante sana kwa wote ambao mnakuwa mnatufuatilia kupitia Nafri Entertainment. Make sure una subscribe in case you are not yet subscribing to this channel. Usisahau kulike, usisahau kucomment and be part of this amazing channel kwa ajili ya kukupatia habari zote za burudani kutoka kote duniani. Do not forget to subscribe. Thank you and ciao.